Mimi Valentino Longino Mlowola naapa kwamba nitaitumikia kwa uaminifu Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na rais wake katika kazi ya balozi. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Valentino Longino Mlowola naapa kwamba katika kazi yangu ya balozi kwa vyovyote vile sitatoa siri ambazo nitazijua katika kazi yangu isipokuwa katika kutimiza wajibu wa kazi hizo au kwa idhini ya rais. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Mahusiano yetu na Cuba ni ya siku nyingi sana, ni ya siku nyingi, na Cuba ni marafiki zetu. Lakini ni ukweli pia kwamba tulichelewa sana kuwa na balozi kule Cuba. Mara tu nilipoteuliwa nikachaguliwa kuwa rais, viongozi wengi ambao wamekuwa wakija kutembelea kutoka Cuba, akiwemo na makamu wa rais, yes, makamu wa pili wa rais alikuja wakati fulani hapa. Ombi lao kubwa lilikuwa ni kuwateulia balozi, kwa sababu wamekuwa wakieleza wao Cuba waliteua balozi hapa Tanzania miaka ya nyuma tangu enzi za baba wa taifa Mwalimu Nyerere. Sisi tumekuwa tukifungua balozi nchi zingine, tunasahau marafiki zetu Cuba. Ndio maana kasema lazima tuteue balozi kwenda Cuba. Na tunamteua nani? Ni lazima tumteue ambaye tunaamini kabisa atakwenda kuchapa kazi vizuri na kuiwasilisha nchi vizuri. Kwa hiyo nina imani kubwa kwamba Mheshimiwa balozi mpya, kama alivyozungumza Mheshimiwa Waziri, atakwenda kutekeleza majukumu yake vizuri. Cuba wana mambo mengi ambayo wanaweza kutusaidia kwenye masuala ya kilimo. Wana kilimo kizuri sana cha miwa. Kwa hiyo tunaweza katika kushirikiana nao tukawatumia wa Cuba kuja kuanzisha viwanda vya sukari hapa Tanzania, ambapo bado tuna gap ya sukari. Tumekuwa tukila sukari inayoagizwa kutoka nje, nyingine imeshaharibika, inakuwa rebaked hapa. Kwa hiyo ni wakati mwafaka huu. Kwenye masuala ya madaktari, Cuba iko so advanced katika madaktari wake, elimu na mambo mengine mengi ambayo yamezungumzwa. Kwa hiyo nina uhakika kwamba kuwa kwako wewe balozi wa kwanza ukiwakilisha nchi ya Tanzania kile Cuba, tuweze kufaidika na mahusiano hayo ambayo yamekuwepo tangu enzi za baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere.